Kwa nini watu wengi wanatafuta pesa? Kwa nini kila mtu yuko busy kutafuta pesa? Pesa ina nini? Pesa ina siri gani? Endana na mimi ili kujua majibu ya maswali hayo. Kwanza kabisa, pesa ina nguvu. Pesa ina nguvu. Ndio maana kila mtu anatafuta pesa. Zifuatazo ni sababu zinazopelekea kila mtu awe busy na pesa. Hata mtoto mdogo anajua pesa kwa sababu zifuatazo. Swala la kwanza, pesa inatuwezesha kupata chakula. Bila pesa huwezi kupata chochote kwa karne ya sasa. Kwa kipindi cha nyuma ulikuwa bila pesa unaweza kupata chakula, lakini kwa sasa kila kitu lazima utumie pesa. Huwezi kufanya uzalishaji aidha mashambani huko bila pesa. Lazima utumie pesa ndio upate chakula. Swala la pili ni swala la mavazi. Bila pesa huwezi kuwa na mavazi. Huwezi kuvaa mavazi mazuri. Utaishia kuvaa mavazi yaliyochanika chanika. Fresh. Bila pesa huwezi kuvaa mavazi mazuri. Utaishia kuvaa nguo za jelo jelo za bukubuku ambazo zitakustiri mwili tu, hautaonekana kwamba ni mtu kati ya watu, utaonekana tu umevaa kawaida. Lakini pia sababu ya tatu ya watu kutafuta pesa ni kutafuta makazi. Kuna makazi na malazi. Makazi, yani kila mtu anatafuta pesa ili angalau ajenge nyumba, awe na kwake, aishi maisha ya kwake. Hakuna anayependa maisha ya kupanga. Kwa hiyo kila mtu anapambana ili anatafuta pesa ili ajenge kwake, awe na makazi yake. Hapo ulipo kwa sasa kama umepanga ni malazi. Kwa hiyo unatafuta sehemu ya kwako, uwe na makazi. Yani hapo ndio iwe makao yako kwa hapa duniani, yale ndio yatakuwa makao yako. Kila mtu anatafuta pesa kwa ajili ya makazi. Lakini pia tunatafuta pesa ili kukidhi mahitaji ya kiafya. Unajua mwanadamu siku zote, hakuna mwanadamu mzima siku zote. Kuna changamoto za hapa na pale, utaugua homa, malaria, vimagonjwa vya aina mbalimbali. Kama huna pesa, hutaweza kujitibia hayo magonjwa, hivyo utaondoka mapema. Lakini kama ukiwa na pesa, utakapougua utaenda kupata vipimo na utapewa dawa sahihi ambayo itaweza kuokoa maisha yako. Kwa kama huna pesa, hata ugonjwa mdogo tu unaweza kuyagharimu na kuyapeleka maisha yako. Ndio maana kila mtu anatafuta pesa ili pindi atakapopatwa na ugonjwa lolote aina yoyote ile aweze kujitibia ili aweze kuendelea kuwa hai. Lakini pia tunatafuta pesa ili tuwe maarufu. Unajua unapokuwa na pesa unakuwa na umaarufu. Watu wengi wanakufahamu. Watafahamu yule ana pesa, yule ana pesa. Kwa ndio maana kila mtu yuko busy kutafuta pesa ili awe maarufu. Hii ni sababu kubwa. Kila mtu anatamani awe maarufu. Ndio maana kila mtu yuko busy usiku na mchana kutafuta pesa ili ajulikane, awe famous, awe maarufu. Bila pesa unaweza kuwa maarufu kwa sifa mbaya, lakini ukiwa na pesa utakuwa maarufu kwa sifa nzuri. Wewe unapokuwa na pesa utakuwa na wafuasi, utakuwa na watu ambao tunasema ni machawa. Hao watakuwa pamoja na wewe. Kama huna pesa huwezi kupata machawa. Ili upate machawa lazima uwe na pesa. Ndio maana watu tunatafuta pesa ili tuwe na wafuasi, wale watu wa kutusifia sifia, marafiki wale ambao ukiwa kwenye kundi la watu wanapenda usikilizwe wewe tu. Ndio maana tunatafuta pesa ili tuweze kuwa na wafuasi ambao hata kama tukiwa na shida wanatutetea. Lakini pia mwanzoni kabisa nilisema pesa ina nguvu. Kwa watu wengi tunatafuta pesa ili tuwe na ile nguvu ya pesa. Mtu mwenye pesa au unapokuwa na pesa unaweza kutamka neno lolote lile likatekelezwa, tofauti na yule asiyekuwa na pesa. Mfano unaweza kusema jamani, sitaki kuona takataka kwa mtaa, watu watakusikiliza. Ukisema jamani, sitaki kusikia makelele kwa mtaa, watu watakusikiliza. Kwa ndio maana tunatafuta ile nguvu ya pesa. Ukiwa na pesa lazima utakuwa na nguvu ya pesa tu.
Unaweza kuongea jambo lolote lile na ukasikilizwa na ukatekelezwa, na unaweza kutoa ushauri sehemu yoyote ile ukasikilizwa. Lakini kama huna pesa, ukiongea mbele ya watu watakuona kama kinyaa, watakuona kama takataka. Ukiwa huna pesa, ukijaribu kutoa ushauri watakuona kama vile unaongea pumba. Lakini ukiwa na pesa, ukiongea hata kama jambo halina umuhimu sana, hakuna pointi ya maana, watu watakusikiliza na watakuheshimu. Tafuta pesa bro, lakini japo tafuta pesa bro au sister au mother au brother au father, yote ule tafuta pesa. Lakini pia japokuwa unatafuta pesa, kumbuka Mungu yupo. Tafuta pesa kwa halali, lakini pia tafuta ufalme wa Mungu. Tafuta pesa na tafuta ufalme wa Mungu. Usitafute pesa kupita maelekezo ukamwacha Mungu. Mungu ndo kila kitu kwako hapa duniani. Tafuta pesa, mtafute Mungu. Mungu kwanza, pesa itafuata. Salute kwako, Mungu akubariki.